Sekeseke hilo linaibuka baada ya kijana mmoja aitwaye Shija Pita kupotea kwa kipindi cha miezi 4 katika mazingira yanayohusishwa na imani potofu za kishirikina bila ndugu, jamaa na marafiki kufahamu mahala alipo. Kitendo hicho kinawakutanisha wananchi wakilaani vikali mambo yanayoendelea kufanyika katika kijiji cha Isandula. Katika mshangao wa wengi, kijana huyo anaonekana akilima mashamba yanayodaiwa kuwa ni mali ya mama mmoja aitwaye Salome James, maarufu kwa jina la Toroka Uje, aliyetupiwa lawama kuwa huenda yeye ndiye aliyehusika na kitendo cha kumgeuza kijana huyo kuwa msukule. Undani kuhusu mkasa huo anao kijana mwenyewe aitwaye Shija Pita baada ya kupata fahamu.
Kwa nalima kwa mama anaitwa Toroka Uje. Nilikuwa na deni nilimuuzia kondoo. Walipokosekana wale kondoo ndo tukaelewana kuwa nalima shambani lake kule mlimani. Kawa naenda kule kulima mlimani kwenye shamba lake. Siku moja nilienda siku ya kumalizia mwaka mpya kwenda kulima, na yeye alikuja kwa kule shambani. Kaniambia kwamba hivi nipande miti. Na hiyo miti kweli nilipanda. Baadaye alikuja tena akaniambia kwamba nikamwangulia manini maembe. Nikatembea kidogo nikazikwaruza kwenye nini? Kwenye mguu. Nilipozikwaruza kwenye mguu, ya nyuma nimechapa fimbo. Nilipochapa fimbo fahamu ziliniishia. Kaenda kupanda kwenye mwembe, nilipopanda kwenye mwembe nikakuta mwamu wawili. Yumo Mang'alu na yeye Toroka Uje. Ndio wakanifunga sasa kwenye nini? Kwenye mwembe.
Je, hatua gani ikafuata?
Nilitolewa usiku, sijui nilitolewa saa ngapi, hilo nilitolewa usiku. Ndio wakanipeleka sasa nyumbani kwa mzee Mang'alu. Kwanza nilianzia kwa Toroka Uje. Kwanza kupigizana kelele, nafasi hapa haipo. Ndio wakanihamisha sasa, wakanipeleka kwa Mang'alu. Nikaenda kufungwa kule kwa Mang'alu. Nilikuwa na suruali nyeupe nikanyang'anywa na shati nikanyang'anywa. Nikakaa kwenye bukuta. Baadaye marehemu Musa akanihurumia akanipa nguo yake kaoshi. Ndio nikawa navaa hiyo. Baadaye Mang'alu akanipa suruali yake kuwa navaa. Asubuhi ilikuwa tunachukuliwa tunaenda kulima shambani. Palilia, nilipomaliza kupalilia nikawa nalima marando. Nilipomaliza tena kulima marando, kapewa tena shamba lingine la kulima marando. Kulima tulikuwa tunalima mchana na usiku tunapelekwa kwenda kulima. Lakini kula hamna, tunakorogewa tu mauji. Mauji tu hivyo tunakorogewa tunapewa kunywa.
Katika kipindi cha miezi 4 ya maisha ya kijana Shija Pita, yani kuanzia Januari mwaka huu hadi kidau cha fanani kinapokujia, kijana huyo amedai kuwa alikuwa akiishi chumba kimoja na wanyama aina ya fisi aliyokuwa akiwahudumia vyakula.
Usiku tunatembezwa sehemu za kula. Nyumbani nishafukuzwa mara mbili na kupelekwa kwenda kula. Ila nakuta chakula zinaisha. Narudishwa. Na mwenzangu Musa ndio alikuwa tunatembezwa naye, tunafungwa naye pamoja usiku mle ndani. Tunaendelea hivyo tu kupelekwa kulima, tunapakwa dawa ndio tunapelekwa kwenda kulima. Kila siku tunapakwa dawa tunapelekwa wapi? Kwenda kulima kila siku. Tunapakwa dawa tunapelekwa kwenda kulima, tukaendelea hivyo hivyo tu. Na kuchapwa tulikuwa tunapigwa sana, ile alikuwa anatutesa ni Mang'alu. Mang'alu ndio alikuwa anatupiga sana usiku. Funga kamba na kutupiga ilikuwemo mijaledi. Fahamu ziliporudi nikajikuta mimi nimefika kwa dada, ila niletwa na fisi mbili ambazo zimo ndani zinafungwa humo kama mbuzi. Zinafungwa kama mbuzi mule ndani. Na fisi alishaning'ata na kuning'ata maeneo haya. Ili hapa jeraha. Ili hapa na jino lingine hapa, lingine limo humo.
Pamoja na yote, pona pona yake ikaja baada ya mganga wa tiba za asili Seko Lugandia kupewa taarifa na Wasamaria wema kuhusu kijana huyo kutoonekana nyumbani kwa kipindi cha miezi 4.
Huyo baba aliyenichukua kutoka barabarani hakutamka mengi, akasema kwamba huyu ni mgonjwa, tunahitaji apate uzima. Uzima gani? Hapa haongei. Sitaeleza mambo mengi. Huyu hapa mama mzazi wake atakueleza. Sisi tumekuja kama kwenye tukio kuja kufanyaje? Kuja kuangalia. Ndio wakaanza kusema kwamba tumpeleke kwa nani atusaidie hili swala. Wakasema nina namba ya Dr. Seko, mganga wa tiba za kienyeji. Unaona? Mheshimiwa, nilikaa. Mama akasimama akasema, baba, huyu mtoto wangu amepotea mwezi wa kwanza. Na baada ya kupotea mwezi wa kwanza hatukujua kwamba ameelekea sehemu gani. Lakini baada ya hapo tulikuwa tunasikia maneno yasiyokuwa na maana.
Hatukufuatia kwa sababu ni swala kufanyaje la kusemwa semwa tu.
Je, nini kilichofukua siri iliyojificha kuhusu kijana huyo?
Mama akasema kwamba ameonekana majuzi siku ya Jumamosi ana hali ya kutatanisha, anatoa maudenda, haongei. Basi tukamwita mchungaji, alimumunya tu kama sauti ya kizee ya kukoroma koroma ambayo haieleweki, lakini ikawa imeshindikana. Sasa tumekaa naye hapa hapa, tunafanya kila njia, lakini haiwezekani. Tunakukabidhi huyu kijana ili uweze kumsaidia aweze kuongea, utaweza? Nikasema namuomba Mungu pamoja na mzimu wangu, basi ni uendelee nyumbani kwako. Nikasema haina shida, nitapata kampani ya kumlinda kijana niendelee nyumbani kwangu. Akasema ipo.
Linapotokea jambo kama lina utata, Waswahili wanasema funguka. Kijana huyo ambaye inadaiwa kuwa alikuwa hana uwezo wa kuzungumza tena akafunguka.
Kijana alifika, nikakaa kwenye pikipiki, akakaa kwenye pikipiki mgonjwa, na mimi nikakaa, na kijana akakaa kwenye pikipiki, tukakaa watu watatu, tukaongozana hadi mpaka nyumbani. Sikufanya lolote ndani ya familia nilipofika, bali ni kuingia kuchukua ninachokitambua mimi. Kijana huyu naona sansi yangu ya kwanza iliteleza, kuongea hamna. Nikafanya njia zingine. Baadaye akapiga mwano. Ni sauti ambayo haieleweki anasema nini. Ya kupiga mwano tu, anaongea vingine tu. Nikasema funguka uongee na urudi kwenye hali uliyokuwa nayo. Mheshimiwa kweli akasema unaniumiza, unanichoma moto. Naona bwana, naomba ufunguke. Kijana kweli alifunguka.
Hakika ya walimwengu ni mengi, tembea uone utashuhudia. Martha Peter ni dada wa Shija Pita anayedaiwa kugeuzwa msukule.
Ni kweli kakaangu alitoka mwezi wa kwanza, alikuwa anaenda kulima shamba la huyu mama anaitwa Salome. Alitoka kaenda na jembe la pale nyumbani, kaka akawa ameondoka. Kaka ameondoka hakurudi. Sasa kipindi hicho alikuwa ameoa na amepanga chumba na huyo mwanamke. Sasa kana najiuliza kwamba labda yupo wapi? Yupo kule kwake. Siku moja tukatuma watoto wafuatilie kule kwake. Wakaenda, watoto waliporudi wakasemaje? Memkuta baba hayupo. Mama amesema kwamba hayupo hapa, hayupo huko nyumbani. Na watoto wakasema kwamba hayupo. Kweli? Sasa watoto wakachanganya wasemaje, ila pale nyumbani tumekuta hapo kanda mbili za mwanaume tena mwingine. Unaona? Sasa kwa najiuliza kwamba ameenda wapi? Sasa kuna watoto walikuwa wanachunga ng'ombe, wanasema kwamba wamemuona Shija analima malando kwenye shamba la Salome. Nikasema jamani, Shija nyumbani hayupo na hatujui aliko.
Salome James, mama anayetuhumiwa kumgeuza msukule kijana Shija Pita, anasema anawashangani kwa nini wanakijiji wa mtuhumu, huku akibainisha wazi kuwa kijana huyo alikuwa na makubaliano naye ya kumlimia mashamba.
Aliiba mbolea kwa mzee Zakayo. Alipoiba mbolea kwa mzee Zakayo, akawa amefukuzwa, alikuwa anasagasaga mashine. Akatoka hapo akauza mti wa mwembe. Alipouza mti wa mwembe, mwenye mti akabonyezwa. Alivyotoka hapo akaenda kukodisha shamba la mtu 150,000. Alipomaliza kukodisha shamba la mtu 150,000, akatoka hapo tena akaenda kumuuzia mtu miwa ambaye siyo ya kwake, akamuuzia. Sasa akakaa kwenye hali ya wasiwasi, unaona, akawa hana amani na maisha yake, kwa sababu kila mtu anamsakama, anamtafuta. Mimi ninamtafuta, aliyemuuzia mti anamtafuta, aliyemuuzia miwa anamtafuta, aliyemkodishia shamba anamtafuta. Sasa mimi sielewi kutoka kwake alitoka tokaje na akaenda wapi. Mimi kujua kwangu ni huko.
Serikali ya kijiji cha Isandula inalifahamu tukio hilo, lakini jukumu kubwa ikalikabidhi kwa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Magu baada ya kubaini kuwa wananchi walikuwa wakihamaki kutaka kujichukulia sheria mkononi dhidi ya mama huyo.
Sipendi maneno, sipendi ubabaishaji, sipendi uongo uongo, uchochezi, kuchongeana, mnazungukana. Mimi hayo siyataki. Tunazunguka, tunazungumza hadharani, tumekubaliana ndio, alafu tukienda mwingine anakwenda kule, unajua ilienda ikarudi. Kwa nini?
Kutokana na mazingira hayo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Magu ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, Salum Kali, analazimika kufika katika kijiji hicho kutafuta suluhu kati ya wananchi na mama huyo.
Sisi kama serikali hatuamini uchawi, Serikali haina dini, watu wake wana dini, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Sisi tunawalinda wananchi na mali zao. Sisi tunaleta maendeleo kwa wananchi nyinyi. Sisi tunaishi na shida zenu. Usiku na mchana mnapokuwa na tatizo tunawakimbilia. Hatuko tayari kuona jambo likisemwa tunakaa kimya. Ndio maana tumekuja kwenu, kuja kuishi na shida zenu na kutoa maelekezo kwa mambo kama haya ya ovyo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anahangaika kutafuta fedha ajenge barabara, ajenge shule, ajenge zahanati, ahakikishe miundombinu na kila kitu kiweze kupatikana, wananchi muweze kutumia. Na sisi tukasema tutasimamia hayo, lakini tutakuwa karibu na wananchi. Sasa leo mnafanya vitu vya ajabu, mnakaa mnafanya mambo ambayo hayastahili kwenye jamii. Utamaduni huu hatukuzaliwa nao. Mnafanya mambo ya aibu, mambo ya kifedhuli. Hamwezi mkafanya watu watoto wakawa ndondocha kama hivi. Hamwezi mkafanya waganga wakashindana kuharibu watu. Hamwezi mkamkomoa mtu kwa mambo ya ushirikina. Sasa natoa maelekezo leo, OCD, tutaondoka na huyu mama na wale ambao wamekimbia, wametajwa majina hapa. Chukua hayo majina, tutawatafuta, tunaondoka nao. Hatutakubali kuona mwananchi anavunja sheria, kwa sababu tunataka wananchi waishi kwa amani. Na niwaombe muwe watulivu, muwe wasikivu, endeleeni na shughuli zenu. Hawa ambao wametajwa kuhusika na hili jambo, sisi tunaondoka nao. Msituulize tunawapeleka wapi, tutahusika nao na mkono wa sheria utakwenda juu yao. Mnanielewa Nazengo? Kwa hiyo naomba muendelee na amani na upendo huu huu, na naomba kijana, kama ni ya kweli aendelee kuwa ya kweli. Usisingizie mtu wala usionee mtu.
Kutoka katika kidau cha Fanani wilayani Magu, Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.